Yanga kumkosa Pacome Zouzoua. E bwana, wananchi, Pacome Zouzoua leo ataukosa mchezo dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Bwana, kuna taarifa hapa imeandikwa na Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye ameandika kwamba nyota wa Yanga Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 27 yuko kwao nchini Ivory Coast na aliondoka nchini Julai 18 baada ya kupata matatizo ya kifamilia. Mmoja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Hapo elewa vizuri, mmoja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla huko nchini kwao Ivory Coast, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Pacome ataungana na kikosi cha Yanga tena Julai 24 huko South Africa ili kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Rasmi Pacome Zouzoua atakosekana katika mechi ya kesho ambayo ni mechi ya leo ya kirafiki dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani. Bwana, mara baada ya Hans Rafael kuandika taarifa hiyo, comment sasa za mashabiki wa Yanga. Watu wakasema Pacome mbona huwa ana miss game muhimu tu. Da, wananchi anasikitika. Lakini mwingine akasema sasa hiyo ya kesho ni mechi muhimu. Umuhimu wa hiyo mechi ya kesho ni upi? Mechi ya kesho na umuhimu wake upi? Watu wakawa wanamjibu huyo mshikaji. Lakini pia nafasi ya Pacome anacheza Chama, hili ndio maana ya kikosi kipana. Watu wakawa wanasema hivyo. Kwa hiyo hata kama Pacome ameondoka basi nafasi yake ataicheza Clatous Chota Chama. Watu wakasema ila Pacome kama ana Morrison fulani hivi. Unajua Morrison wakati yuko Yanga mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo watu wakasema mambo, lakini watu wangesema ni uongo. Shida iliyompeleka Pacome nyumbani kwao tunaifahamu, ila sio hicho ulichoandika wewe. Watu wakawa wanamkosoa Hans Rafael. Mwingine akasema anapokosekana Pacome maana yake umeruhusu kiungo wa kati kiwepo na Aucho na Mudathir pembeni, awe upande wa Chama na upande wa Max, halafu chini Aziz Ki, juu Prince Mpumelelo Dube. Watu wakawa wanaandika hivyo. Mwingine comment hapa, uto hawana uhakika wa Pacome kama atabaki au ataondoka, hawajamalizana suni mnitafute. Mwingine anasema kwa sisi inatuhusu nini? Watu washaanza kukasirika huko. Wengine wakawa wanamwambia Hans bwana, huna taarifa za kupepesa bro, ila big up. Huyo jamaa naye sio wa kumtegemea, hakosi dharura. Wameanza kurogana, akaona isiwe tabu, kaenda kujibusti. Mungu amfanyie wepesi, arejee mapema. Pacome mbona anatuletea michezo? Nitajua Simba kwa Debora. Huyu naye watu wakawa wanapost, sio kawaida kwa jamaa, atafutiwe mganga mzuri, it's not normal. Aliye karibu na mzee Magoma mwambie inatosha sasa, maana huku tunapoelekea ni pabaya sana. Da, Pacome mechi zote muhimu huwa anakosekana. Nakubali sana. Sasa Tanzania tuna mtu aisee. Du, ila ladha ya chumvi kwenye limao inaenda kukosekana tayari. Huyu si anacheza namba moja na Chama, inabidi amuulize Klamo, ubaya ubwela. Watu bwana, hiyo ndo taarifa. Nilikuwa najaribu kusoma baadhi ya comment za wadau wa michezo ambao wameweza kucomment mara baada ya Hans Rafael mchambuzi huyu kutoka katika kituo cha Clown FM kuweza kuandika taarifa inayohusiana na Pacome Zouzoua kukosekana katika mchezo wa leo, lakini kuelekea nchini Ivory Coast nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu ya ndugu yake, au tunasema mtu wa karibu. Yaani bado hajafahamika huyo mtu wa karibu ni nani, ni mke wake, ni baba yake, ni mama yake, ni bado hajajulikana. Lakini ngoja tuache hivyo hivyo kama ambavyo ameandika.
Pigo Yanga kumkosa Pacome
Zouzoua. E bwana, wananchi, Pacome Zouzoua leo ataukosa mchezo dhidi ya Augsburg ya Ujerumani. Bwana, kuna taarifa hapa imeandikwa na Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye ameandika kwamba nyota wa Yanga Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 27 yuko kwao nchini Ivory Coast na aliondoka nchini Julai 18 baada ya kupata matatizo ya kifamilia. Mmoja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Hapo elewa vizuri, mmoja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla huko nchini kwao Ivory Coast, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Pacome ataungana na kikosi cha Yanga tena Julai 24 huko South Africa ili kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Rasmi Pacome Zouzoua atakosekana katika mechi ya kesho ambayo ni mechi ya leo ya kirafiki dhidi ya Augsburg ya nchini Ujerumani. Bwana, mara baada ya Hans Raphael kuandika taarifa hiyo, comment sasa za mashabiki wa Yanga. Watu wakasema Pacome mbona huwa ana miss game muhimu tu. Da, wananchi anasikitika. Lakini mwingine akasema sasa hiyo ya kesho ni mechi muhimu. Umuhimu wa hiyo mechi ya kesho ni upi? Mechi ya kesho na umuhimu wake upi? Watu wakawa wanamjibu huyo mshikaji. Lakini pia nafasi ya Pacome anacheza Chama, hili ndio maana ya kikosi kipana. Watu wakawa wanasema hivyo. Kwa hiyo hata kama Pacome ameondoka basi nafasi yake ataicheza Clatous Chota Chama. Watu wakasema ila Pacome kama ana Morrison fulani hivi. Unajua Morrison wakati yuko Yanga mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo watu wakasema mambo, lakini watu wangesema ni uongo. Shida iliyompeleka Pacome nyumbani kwao tunaifahamu, ila sio hicho ulichoandika wewe. Watu wakawa wanamkosoa Hans Raphael. Mwingine akasema anapokosekana Pacome maana yake umeruhusu kiungo wa kati kiwepo na Aucho na Mudathir pembeni, awe upande wa Chama na upande wa Max, halafu chini Aziz Ki, juu Prince Mpumelelo Dube. Watu wakawa wanaandika hivyo. Mwingine comment hapa, uto hawana uhakika wa Pacome kama atabaki au ataondoka, hawajamalizana suni mnitafute. Mwingine anasema kwa sisi inatuhusu nini? Watu washaanza kukasirika huko. Wengine wakawa wanamwambia Hans bwana, huna taarifa za kupepesa bro, ila big up. Huyo jamaa naye si wa kumtegemea, hakosi dharura. Wameanza kurogana, akaona isiwe tabu, kaenda kujibusti. Mungu amfanyie wepesi, arejee mapema. Pacome mbona anatuletea michezo? Nikajua Simba kwa Debora. Huyu naye watu wakawa wanapost, sio kawaida kwa jamaa, atafutiwe mganga mzuri, it's not normal. Aliye karibu na mzee Magoma mwambie inatosha sasa, maana huku tunapoelekea ni pabaya sana. Da, Pacome mechi zote muhimu huwa anakosekana. Nakubali sana. Sasa Tanzania tuna mtu aisee. Du, ila ladha ya chumvi kwenye limao inaenda kukosekana tayari. Huyu si anacheza namba moja na Chama, inabidi amuulize Klamo ubaya ubwela. Watu bwana, hiyo ndo taarifa. Nilikuwa najaribu kusoma baadhi ya comment za wadau wa michezo ambao wameweza kucomment mara baada ya Hans Raphael mchambuzi huyu kutoka katika kituo cha Crown FM kuweza kuandika taarifa inayohusiana na Pacome Zouzoua kukosekana katika mchezo wa leo, lakini kuelekea nchini Ivory Coast nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu ya ndugu yake au tunasema mtu wa karibu. Yaani bado hajafahamika huyo mtu wa karibu ni nani, ni mke wake, ni baba yake, ni mama yake, ni bado hajajulikana. Lakini ngoja tuache hivyo hivyo kama ambavyo ameandika.